Kila mmoja lazima apite hapo alete sadaka. Ngoja nikusomee mstari. Ngoja nikusomee mstari. Ngoja nikusomee mstari. Hesabu 18:20. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako. Sasa Mungu akisema yeye ndio fungu langu, ina maana ni nani? Sio wewe. Mbona unaitika kinyonge? Sio wewe. Sasa leta hapo bwana. Leta wimbo mtamu bwana. Mlimani City ahirisha. Mwitiki. Yaani kama ulikuwa umepanga kupita Mlimani City leo unafanyaje? Unaahirisha. Hili ni neno la Bwana hili. Sijasikia furaha. Jamani, huyu atuhudumii huyu. Sasa sema Mungu Baba, lango la leo napokea baraka za ajabu kupitia sadaka ambayo naitoa kwa kuhani mtawala wa amani. Siendi nyumbani mpaka nipokee baraka hii kwa damu ya Mungu. Imekuwa washa moto.
Nashindwa hata kuhairisha matangazo. Ingekuwa ni amri yangu ningesema matangazo yaendelee hadi saa 6, lakini kwa taratibu itabidi tufanye hivyo. Ila nichukue nafasi hii pia nimshukuru Baba Mpaka Mafuta kwa sababu Mungu ameendelea.